Karibu katika kipindi hiki cha Ijue Kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kipindi kinachokujia kupitia online TV katika TV yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi. Kipindi hiki kinakujia kila wakati kwa njia ya simulizi. Mwandaaji wa makala hii ni Mchungaji Richard Michael Masi na msimulizi wako katika makala hii ni mimi Yaredi Ndolosi. Kumbuka, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kwa jina moja, Bado Kuna Ushindi TV. Lakini usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili watu wengi waweze kusikia injili ya Yesu Kristo. Na leo katika somo la imani potofu, hii ni sehemu ya pili. Karibu. Dhana kuu ya imani potofu. A. Malengo ya imani potofu. 1. Kuidhoofisha imani sahihi. Kazi ya magugu ni kudhoofisha mmea halisi na kuufanya ushindwe kukua vizuri. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 30 na mstari wa 36 mpaka 39. Imani potofu husababisha kanisa sahihi la Mungu lishindwe kukua vizuri. 2. Kupotosha ukweli wa maandiko matakatifu. Mungu husema na watu wake kwa kutumia maandiko matakatifu. Kazi ya imani potofu ni kuvuruga mawasiliano kati ya Mungu na watu wake, kupotosha maana halisi ya maneno ya Mungu. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 16. 3. Kuwafanya watu washindwe kumuona Mungu kwa kuwapofusha macho ya rohoni kwa viongozi wa dini husika kujitukuza na kuchukua nafasi ya Mungu. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 20 mpaka wa 23. B. Kwa nini watu wanaingia kwenye imani potofu? Ukengeufu. 1. Kukosa uvumilivu kwa matatizo au majaribu ya kimaisha, yaani shida na taabu mtu alionayo. Wakati fulani watu yumkini wa Kristo wanapotazama majaribu au matatizo wanayoyapitia na kutamani sana kuondoka katika hali hiyo, husikia sauti zinazotoka kwa manabii wa uongo. Kwa kuwa anakuwa ameelemewa, anaamua kupitia njia fupi kuwaamini ili apate ahueni ya hali aliyonayo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Jambo linalosumbua ni pale ambapo hawana imani ya kutosha juu ya Yesu Kristo kutatua shida zao, inayowapelekea kuwaamini manabii wa uongo. Lazima tuvumilie mpaka mwisho. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. 2. Kutojua, yani kukosa maarifa. Kama hakuna maarifa, kuna uangamivu. Imetupasa kuliweka neno la Bwana mioyoni mwetu katika hekima yote, wala kutokuwa na maarifa si kigezo cha kupona. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Na kwa ujinga wetu au kutokufahamu kwetu, kwa kuandamana na viongozi vipofu, pia si kupona kwetu. Mathayo sura ya 23 mstari wa 16. Kwa hiyo, twapaswa kuwa makini siku zote ili tuwe salama katika maisha yetu ya kiroho. 4. Uchanga wa imani, yaani udhaifu. Watu wengi hujikuta katika imani potofu kwa sababu ya kukosa misingi imara ya kiimani kutokana na uchanga wa roho na imani zao. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. 1. Kutaka sana kusikia aina fulani ya mahubiri, yaani tamaa ya masikio. Watu hukamatwa katika imani potofu kwa sababu ya kukimbia kimbia kutafuta kile wanachotaka wao kukisikia badala ya kukubali kubadilika kwa kile wanachokisikia kutoka kwa Mungu. Watu wengi hujikuta katika imani potofu kwa sababu ya kutokutaka kusikia kile Mungu anachosema nao, bali kutaka kusikia kile wanachotaka wao. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Imani potofu, yaani ukengeufu, huwakamata kirahisi sana wale watu wanaokosa unyenyekevu na kukubali kubadilishwa na neno la Mungu. Imani potofu, yaani ukengeufu, huwakamata watu wenye kiburi wanaokataa kuwa vile neno linavyowataka wawe, bali wanataka neno ndio libadilike kuwa kama wao. Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Sisi ndio tunaopaswa kuibadilisha dunia na wala si dunia kutubadilisha sisi. Jambo hili limechangia imani potofu kusambaa kwa haraka sana, ikiwa ni pamoja na walimu wa uongo kupata kibali sana katika jamii ya Wakristo. 5. Kutopata lishe sahihi ya kiroho, yaani njaa ya kweli. Kwa upande mmoja, waamini hawapati mafundisho sahihi kutokana na wachungaji wao kumumunya maneno kwa ajili ya kuogopa watu kukimbia katika makanisa yao. Sambamba na hilo ni pale ambapo watumishi wa Mungu wanaanguka dhambini na kuwasababisha wasiweze kukemea baadhi ya mambo ambayo na wenyewe ni wahusika. Badala yake Washirika wamekuwa katika hali mbaya kukosa kuambiwa ukweli. Kwa upande mwingine ni pale ambapo washirika waumini wanamtegemea sana kiongozi wao kuliko hata neno takatifu la Mungu. Hii hutokea mara nyingi wakati kiongozi anapopotoka kwa mazingira yaliyo wazi kabisa ya kuvunja sheria ya Mungu. Bado viongozi hawa wa dini hupata wafuasi, jambo linalofanya imani potofu kushamiri zaidi. Watu hukamatwa katika imani potofu kwa sababu ya njaa ya kweli ya neno sahihi kwa ajili yao, hivyo hukimbia kimbia kutafuta lishe sahihi ili kukidhi mahitaji yao. Mtu mwenye njaa kali ya chakula huwa katika hatari kubwa ya kubugia kitu chochote kinachofanana na chakula akadhurika. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 mpaka wa 40. Na katika kutafuta tafuta neno la Mungu hujikuta wametumbukia katika upotofu, na kwa kutokuwa na ujuzi wa kuchambua mema na mabaya hujikuta wamekula kenge na kudhurika. C. Athari za imani potofu. 1. Kujiona bora zaidi, yaani roho ya kiburi. Biblia inasema kwamba ni Mungu ambaye huwapinga wenye kiburi na sio shetani kuwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo, kiburi kinasababisha vita inaacha kuwa ya shetani na watoto wa Mungu, na badala yake vita inahamia kuwa kati ya Mungu na watoto wake. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Mtume Paulo anatueleza na kutuonya kwamba baada ya kuanza kutenda kazi kwa karama na vipawa vya Roho Mtakatifu, tunatakiwa kudumisha upendo wetu kwa Mungu na kwa watu wake. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hii ni kwa sababu vipawa na karama vina namna fulani inayoweza kumlewesha mtu utukufu na kumfanya ajisahau kabisa, hata mtu akamsahau Mungu mwenye hizo karama. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mtu mwenye karama na vipawa asipotunza utakatifu wake, anaweza kubaki na karama na vipawa, lakini akapoteza heshima yake na kuharibu uhusiano wake na Mungu. Usiridhike tu kuwa mtumishi wa Mungu mwenye karama na vipawa. Heshima siyo utumishi wala karama, bali ni uhusiano mzuri na Mungu. Pamoja na karama za ajabu za Mungu ndani yake, Mtume Paulo ni kati ya watumishi wa Mungu waliojifunza kushuka na kunyenyekea sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Watu wengi huvamiwa na roho kengeufu, yaani imani potofu, kwa sababu ya kiburi cha kujiona wao ni bora zaidi kuliko wengine na kukataa kufundishwa na wengine. Kiburi huzimisha utukufu wa Mungu ndani yetu. 2. Kumtukuza sana kiongozi wao. Kiongozi wa kikundi au kanisa lao hupewa utukufu mwingi na heshima kubwa sana. Kiongozi husifiwa kuliko Bwana Yesu mwenyewe, kiasi cha kuwa kama vile ni Mungu. Hujipa majina makubwa ili watu wawaone kuwa na uwezo mkubwa sana. Mfano, Mfalme Herode. Soma Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 mpaka wa 24. Kama Yohana Mbatizaji alivyonyenyekea na kumpa utukufu Yesu. Soma Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 mpaka wa 24. Kama Yohana Mbatizaji alivyonyenyekea kwa kumpa utukufu Yesu, ndivyo nasi tunapaswa katika wakati wote kumpa Kristo Yesu Bwana wetu utukufu. Yohana sura ya 3 mstari wa 25 mpaka wa 30. 3. Tafsiri potofu za maandiko matakatifu. Hii ni athari kubwa itokanayo na imani potofu. Kila mmoja ana tafsiri atakavyo maandiko matakatifu. Hili ni tatizo kwa kanisa la leo na ni moja ya chanzo kikubwa kwa kuzalisha madhehebu lukuki katika jamii ya Wakristo. Kama maandiko yasipotafsiriwa vyema, yanaua roho za watu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Kwa hiyo, bila Roho Mtakatifu maandiko yanaua. Zaidi ya hapo, zipo kanuni za kufasiri maandiko matakatifu ili kupata maana inayokusudiwa kwetu. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 mpaka wa 30. 4. Utii wa lazima, yaani hofu na vitisho. Watu waliokamatwa na imani potofu hushurutishwa kutii maagizo ya kiongozi. Mara nyingi huambatana na vitisho, hata kuombewa kifo ikiwa mtu hataki kutii. Mfano, Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 23, mstari wa 19 mpaka wa 23. 5. Kushuku mamlaka ya neno la Mungu. Hutokea sana kwa viongozi au kiongozi wa huduma ministries zilizo katika imani potofu. Wanashuku mamlaka ya maandiko matakatifu na kuona kwamba eti pengine yaliyosemwa au pengine yamepitwa na wakati, Athari hii hujitokeza na kuwafanya wafuasi wao watambue hilo. Wakati mwingine wamekuwa wakipendekeza kwa akili zao na nia zao jinsi ipasavyo kuwa, jambo ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Zaburi sura ya 12 mstari wa 6, sura ya 18 mstari wa 30 na Mithali sura ya 30 mstari wa 5. 6. Miujiza mingi ambayo ni viini macho. Katika imani potofu kuna miujiza mingi inayofanyika katika huduma, lakini ni viini macho tu. Hutumia jina la Yesu, lakini wapo kinyume naye kwa dhahiri kwa hayo wafanyayo.